Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch pamoja na mtoto wake ndo kitu ambacho sasa hivi tunataka tukusogezee. Unajua kuna jana tuweza kuwapatia pia wana Together kwamba watu wanasema kwamba Tanasha bwana anafanya kazi sana, anampa mtoto wake nafasi ndogo sana.
Okay.
Au sio? Nafasi ndogo sana na hilo ameweza kulizungumzia yeye kama yeye kupitia caption ambapo tumeona kabisa kwamba ni kweli kumbe yale maneno bwana waliokuwa wanasema walimwengu kwamba bwana Tanasha anampa nafasi ndogo sana mtoto, kumbe yapo bwana ya ukweli na hii hapo hivi inatokana na kufanya kazi sana.
Yep. Yapo. Ni ya ukweli. Yuko busy.
Yuko busy sana. Unajua Tanasha Donna Oketch anaamini kwamba yeye bwana pale alipo bila kufanya kazi mtoto wake aidha atakuja kuwa na shida kwa mbeleni.
Okay.
Yaani ni mwanamke ambaye hajabweteka kwamba labda baba alishaga meki, baba wa mtoto alishaga meki.
Okay.
So mimi sasa hivi yani nifanye tu mambo yangu bwana, au sio?
Kweli.
Lakini inavyoonekana ni kwamba anafanya pia kazi sana kwa ajili ya mtoto wake.
Kwa ajili. Ni wanawake wachache sana.
Hata kama babake aishameki.
Ni wanawake wachache sana.
Hivi unajua ni wachache sana.
Sana sana.
Mwanamke sasa hivi kabisa uzae na mtu kama Mondi, mtu ambaye ana pesa zake nini fresh, alafu uanze kuhangaika eti unamhangaikia mtoto.
Ana pesa unajua, ana nafasi nini. Alafu na wewe mpaka unasema kwamba nahangaika kwa ajili yako mwanangu. Alafu anamjua babake, tuko fresh, sio kama labda kuna ugomvi wote, wako fresh na baba ana pesa. Labda tulikuwa tunaamini kwamba hivi huyu anafanya hivyo kwa sababu hayuko sawa na mzazi mwenzie. Lakini wako sawa asilimia kama 100 tunaweza tukasema.
Kama kipindi kile ambapo amefanya interview na kusema kwamba bwana mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wangu. Watu wengi waliona sawa kwa sababu walikuwa hamna mawasiliano mazuri na baba wa mtoto.
Mawasiliano, na baba wa mtoto. Kweli.
Lakini sasa hivi bwana, kwa vile kuna mawasiliano mazuri, alafu Tanasha bado anaonekana anahangaika kwa sababu ya mtoto wake, naye anasema kweli anahangaika kwa sababu ya mtoto wake. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa kwamba ni wanawake wachache sana. Wengi waishakufa kwenye vita ya Majimaji.
Yaani wamebaki wachache, yani useme tu
Wengi. Yaani walikufa mara ya kwanza kwenye vita ya kwanza ya dunia, wakaja wakapigwa kwenye vita ya pili ya dunia, wakamaliziwa kwenye Majimaji.
Vita vya Majimaji si kitambo sana ndugu yangu, kabla ya vita ya dunia. Ushasahau ndugu yangu history. Historia nakwambia vita ya Majimaji 905 mpaka 907. Alafu vita ya kwanza dunia na 7 mpaka 14. Ya pili 39 mpaka 45. Ushasahau ndugu yangu. Sisi wana
Manake wanawake kama Tanasha washaka kufa kule.
Kitambo sana.
Kwa hawa hapa hivi ni mjukuu.
Lakini siku hizi kuna wanawake ambao of course wanajituma. Kumcheki hata Hamisa. Hamisa angeweza kubweteka pia. Kwa sababu kusema Majizo yupo, Diamond yupo, kwa mimi nafanya kazi ya nini?
Kwani yeye anasemaga kwani anafanyia kazi watoto wake?
Na unaona anapambana kabisa.
Kwa watoto wake au kwa ajili yake?
Huenda haposti kusema kwamba mwanangu si kwa ajili ya wanangu, lakini siri yake, lakini unaona kwa sababu huyu hapa hajabweteka, hajakaa tu kwa ajili kwamba kwa sababu nimezaa na mastaa wana pesa nini, nikae tu nyumbani nisifanye kazi.
Ni siri yake.
Inabidi apambane kufika mbali na yeye.
Sasa Tanasha bwana katika mizunguko yake, alikuwa katika mizunguko yake huko, mtoto kwa nyumbani akampigia video call bwana.
Okay.
Na hapa akaja akaandika huu ujumbe kwamba ameposti screenshot ya video call hiyo na kuja na kuandika huu ujumbe kwamba see you in a day son, mom is working super hard for you.
Mama anafanya kazi sana Kwa ajili yake, maanake mtoto sometime hamuoni, yani anaamka asubuhi mama hayupo, ashatembea kwa kazini.
Mama anafanya kazi sana kwa ajili yako.
Kwa hiyo inabidi mwanangu amshaamka.
Hivi maana super hard maana yake yani kiwango cha juu kilichopitiliza.
Yani cha zaidi.
Fanya kazi. Ndio maana Tanasha anasemaga silali.
Inafikia hatua mpaka silali unafanya kazi.
Saa 8 za usiku watu wampiga mbonji.
Yeye yupo kazini.
Together online kama mimi kapteni hapa angalia, huwezi kuniamsha mimi eti saa 7 tufanye kazi.
Anajua kwamba lengo lake ni kufika wapi. Na siku hizo tunasema kwamba ile hard working yani inalipa. Mtu ukifanya kazi kwa juhudi, kwa kujituma na kwa moyo wote, yani ukakipenda inalipa.
Kwenye kitu chochote.
Hakika inalipa kweli. Yaani wewe fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa nguvu yote, jitume Kitu chochote.
Kwenye kitu chochote.
Sio mziki, sio hapa wewe unavyotangaza, sio ni yani yeyote mtu ambaye aliyopo kwenye kazi akifanya kazi kwa bidii, ukaweka nguvu, inalipa. Hata kama unauza sijui nini, fanya tu kuiboresha tu kwamba sisi nitakuwa nifanye hivi, nijitume, nifanye kwa kazi kwa bidii, lazima tafanikiwa. Kwa Tanasha anavyofanya vile, Anafanya kwa ajili ya yeye kutengeneza brand yake endelee kukua.
Nakubali.
Kwa hiyo ni kwa sababu bado anacheza nikuze brand yangu, nipate pesa pia. Yani anatengeneza vitu viwili wakati mmoja.
Nakubali.
Yani brand ikue, napata bado niingize na pesa.
Nakubali.
Brand yangu ikue na pesa niingize hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hivi anaamini kwamba sijafikia level ambazo nazitaka. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kidogo tu kama hivyo Tanasha hivyo kwa na umaarufu hivyo, kuna wengine wanaweza kuvimba. Anaridhika kabisa, afanye tena kazi kwa kujituma. Mwanzoni alikuwa anajituma, alikuwa halali, anafanyia, sasa ashakuwa na jina kubwa sasa hivi, siwezi nikasumbuka. Sasa siwezi nini, anatulia. Kwa hiyo inabidi ujitume mpaka mwisho.
Nakubali.
Pambana.
So kama kina Zari, hawalali wale.
Zari. Zari halali.
Zari. Piga kazi pia yule mdada.
Sio kama mimi namuonaga tu ile jioni naona narudi ndugu yangu. Wow. Si kazi za ofisini zile ndugu yangu za unacheche kulala ndugu yangu. Kazi za wanamuziki kama kina Tanasha ndo hawezi wakalala hao. Usiku kuna show. Nitakuwa akapiga show saa 7 usiku mpaka saa 9 au saa 10. Zari asubuhi unamwona jioni anarudi na ndinga, anarudi nyumbani kupumzika. Kazi za ofisini of course kidogo zenyewe zina part time, yani zina muda wa kupumzika. Kwa mfano unaenda asubuhi, tutajua saa 2 kwanza kazini, wengine saa 10 wanatoka, kuna wengine ofisi zingine saa 8 wanafunga. Wengi saa 10 wanakuwa wameshafunga ofisi, anarudi nyumbani kupumzika. Na weekend anakuwepo nyumbani, lakini wasanii mwanzo mwisho, yani yeye kila siku anakuwa yupo kazini. Weekend ndio zile kina Mondo anajiita weekend ni wasanii, lakini siku za kazi wanakuwa ni wajasiriamali. Siku zile za Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kwa Zari pia naye yuko vile vile.
Zari yeye yule ni mtu wa ofisini. Yule Jumamosi ni Jumapili anakuwa amepumzika nyumbani, anabadilisha, ndio unamuonaga mabata manini weekend ameenda mbuga za wanyama na watoto.
Ndo anaanza kutuchamba sasa. Na kutuchamba humo humo. Kwa kumbe sababu ana kazi. Lakini sasa hivi atakuwepo na bwana wake huyu.
Ana kazi. Huenda toka zamani alikuwa, lakini hatukuwa hatumjui. Kwa watu hajaamua kumweka live hivi. Hivi kwa
Kwamba asije akawa ni wa part time. Kwa hiyo manake amekaa naye muda mrefu ndo akaja sasa kuanza kupost post.
Ameamua sasa sasa nianze kumposti kuelekea kwenye mwezi huu wa wapendanao, watu wajue mimi na mtu mwingine. Kwa hiyo Zari alichokuwa anatuambiaga zamani kwamba mimi nishaachana na Diamond na maisha yangu. Kweli bana, alikuwa anamaanisha, na maisha yake ndo watu tunaweza kuyaona sasa hivi.
Inawezekana Diamond labda alikuwa ameshapiga mistari akaambiwa mimi na mtu.
Diamond alimuhitaji tena.
Sasa alijuaje kwamba Diamond alijuaje kwamba Zari yuko na mtu?
Labda walikuwa wanapiga story pale alipokuwa amekuja. So mimi na mimi walikuwa na moment ya kukaa sasa wakapiga story vipi, lakini sasa hivi mambo yanaendaje kule?
Labda.
Hivi ile nyumba bado kuna pangaji kule kule South wale ile nyumba yetu. Sema hayo wapo. Vipi nasikia umeshaolewa bana. Sema wapi? Sema tu yupo tu ananifuatilia fuatilia lakini sijamkubalia vizuri. Lakini sasa ndo anasema ameamua kumkubalia vizuri.
So Tanasha bwana na yeye ameweza kutusanua hivyo kwamba bwana anafanya kazi kwa bidii kwa sababu ya mtoto wake.
Anajituma.
So mtoto hata akikua akaja akakuta hivi vitu vinaishi hivi.
Kweli.
Akikuta hivi vitu bwana, mama kumbe alikuwa anahangaika kwa sababu yangu. Nishangaa Tanasha uzeni anakula pensheni hatari. Amekula amekaa. Unajua kuna watu ambao wanashindwa kujitengenezea mazingira ujanani kuandaa watoto wao ili uzeni kwa waje wale wamekaa.
Watoto wanabadilikaga ndugu yangu. Mtoto anabadilika naye anakutana kadem kake kule kanamteka akili, anasema mama fia mbali huko mimi sitaki kunijue.
Aise bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.